Naam, hujambo na karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu sana katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipindi kinachokujia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka pale Ijumaa, ambako kwa siku ya leo ni kipengele cha JAHARA ambako kinafuata baada ya kipengele cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti, na muda huu ni muda ambao tunakuweka wazi juu ya mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanaendelea katika jamii na unatamani kuyafahamu. Basi kwa siku ya leo ambatana nasi mwanzo mpaka pale tamati, ambako hii ya leo siku nzuri kabisa ya leo tutakuwa na mada ambayo inasema utii wa sheria bila shuruti. Ni mada ambayo tutakwenda kuiangaza kwa kina. Utakuwa nami katika safari hii, naitwa Ibrahim Mgaza, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni wangu ambaye ni kamishna wa jeshi la polisi. Atakwenda kudadavulia kwa kina kuhusu utii wa sheria bila shuruti, ambako tutakwenda kudadavua kwa kina. Hii ni JAHARA sehemu ya pili baada ya Yasemavyo Magazeti. Kamanda, karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Nashukuru sana ndugu yangu Ibrahim na watazamaji wetu kwa ujumla.
Ndio. Kamanda, kabla ya kujua mengi kuhusiana na mada yetu kwa siku hii ya leo, watu wamekuwa na mijadala mingi kwa kusema kwamba sheria ni msimeno, inakata kote kote, lakini hawajui nini maana ya sheria. Labda sheria ni nini?
Nashukuru sana kakangu mtangazaji ndugu yangu Ibrahim pamoja na watazamaji wetu kwa ujumla wa Mlimani TV ambao tunasema elimu kwanza.
Ndio.
Mada yetu ya leo kama ambavyo umeiwakilisha hapo inahusu swala zima la utii wa sheria bila shuruti yani.
Ndio.
Na mada hii hapa kimsingi ni marejeo ili kuweza kuleta uelewa zaidi kwa jamii kuhusiana na masuala mazima ya sheria.
Ndio.
Na mada hii ndio inaibua swali kama ambavyo umeliuliza, lakini pia mtazamaji wetu pia angependa labda kufahamu sheria ni kitu gani, kwa sababu tunazungumza utii wa sheria bila shuruti.
Ndio. Ndio.
Sasa lazima tujue sheria ni kitu gani.
Ndio.
Sheria inaweza kuwa ina tafsiri nyingi nyingi, lakini tafsiri ambayo ilikuwa ni kubwa kabisa ni ile ambayo tunaofahamu kwamba sheria ni mfumo wa kanuni na taratibu ambazo zinakuwa zimewekwa katika jamii fulani ili kuweza kuiongoza ile jamii katika masuala mazima ya shughuli mbalimbali, lakini pia masuala mazima ya mahusiano katika harakati mbalimbali za utendaji kazi au jitihada mbalimbali za maisha kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo ni mfumo ambao unakuwa ni wa kanuni, taratibu na itifaki mbalimbali ambazo zimewekwa katika jamii kusudi kuweza kuratibu yani au kuweza kuweka sawasawa mahusiano yao, lakini pamoja na shughuli zao, kwa sababu jamii inapokuwa inafanya kazi kunakuwa kuna watu, kuna vitu, umeona, kuna miundombinu. Sasa ule uhusiano kati ya watu, uhusiano kati ya miundombinu, vifaa labda, lakini pamoja na yani mtu na mtu, labda mtu na kifaa au mtu na miundombinu fulani, basi utaratibu unakuwa unawekwa ambao utaratibu kwa lugha rahisi tunauita sheria.
Ndio. Ndio. Sheria ni kama ulivyobainisha na kuelezea kwa kina. Watu wengi wamekuwa wakijiaminisha kwamba sheria inaweza ikavunjwa, lakini pia sheria inaweza ikafuatwa. Labda endapo unakuwa unamwadhibu mtu ambaye amevunja sheria atalalamika, lakini endapo sheria itasimama kwake atakuwa ni mtu ambaye atasema kwamba sheria imefuata mkondo wake. Labda katika kuweza kuziendeleza hizi sheria, labda changamoto kubwa hasa ambayo mnakumbana nayo hasa.
Changamoto kubwa sana ambao kimsingi imewekewa kinga tuseme ni changamoto ya ufahamu wa masuala mazima ya sheria.
Ndio.
Kwa sababu sheria kama ambavyo tunavyoziona zimewekwa kwa ajili ya kuweza kuratibu shughuli na mahusiano ya watu.
Ndio.
Kwa mtu anapokuwa anafanya jambo lake, sheria inaweka itifaki, lakini uhusiano kati yangu mimi labda na ndugu yangu hapa mtangazaji kakaangu Ibrahim au na mtazamaji, basi kuna utaratibu wa kikanuni, utaratibu wa kisheria ambao unakuwa unawekwa pale ili mradi asitokee mtu ambaye anakuwa anakwazika.
Ndio.
Lakini pia ukiingia kwenye malengo ya sheria yanakuwa yanaweka usawa au yanaweka standard. Kwa hiyo kwa mujibu wa kifungu cha 13 cha sheria ya kanuni za adhabu inazungumza wazi kabisa kwamba kutokufahamu sheria sio kinga.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ni wito tu kwa jamii kwa ujumla kuweza kujitahidi kufanya juhudi ya kuhakikisha kwamba tunakuwa tunazifahamu hizi sheria, kwa maana kwamba zimewekwa kwa ajili ya kuweza kuratibu mahusiano kati ya mtu na mtu, lakini au kati ya mtu na miundombinu fulani, au kati ya mtu na taasisi, au kati ya taasisi na taasisi.
Sawa, kufanya kosa kwa kutokujua sheria sio kigezo.
Sio kinga.
Kwa hiyo sio kinga wala sio kigezo cha kwamba wewe usiadhibiwe, kwa sababu sheria iliwekwa kwa ajili ya kuweza kulinda watu pamoja na mali zao. Sawa.
Naam.
Jambo jingine ambalo mtazamaji huenda anataka kufahamu kwa kina kuhusiana na umuhimu wa sheria.
Umuhimu wa sheria. Umuhimu wa sheria kiujumla kwa kweli kama ambavyo tumeiona katika tafsiri yake, umuhimu wa sheria ni mkubwa mno.
Ndio.
Jambo la kwanza ni ipo kwa ajili ya kuweza kuweka miundombinu ya amani.
Ndio.
Miundombinu ya amani inakuja kwa kipindi gani? Inakuja pale ambapo patakapokuwa pamewekwa taratibu ambazo watu wote tunatakiwa tuzifuate hizo taratibu. Ndio maana katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imezungumza wazi pia kwamba kila mtu, hamna mtu ambaye yuko juu ya sheria.
Ndio. Ndio.
Umeona, kwa hiyo imezungumza kabisa kwamba utaratibu wa kisheria ni lazima kila mtu aweze kufuata. Kwa hiyo ni jukumu la kila mtu, yani ni wajibu ambao upo kikatiba kwamba kwa kila mtu lazima aweze kufuata sheria. Kwa hiyo sheria zinazokuwa zimewekwa pale, umuhimu wake unakuja pale ambapo zinakuwa zimewekwa standard, zimewekwa utaratibu, zimewekwa kanuni mbalimbali ambazo zinakuwa zinaongoza mahusiano kati ya mtu na mtu, kati ya taasisi na taasisi, kati ya mtu na taasisi, au kati ya nchi na mtu na raia wake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaratibu unakuwa upo pale kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wewe unafuata. Na huo utaratibu unakuwa ni standard kwa kila mtu, kwamba mtu ukifanya hivi unakuwa umekosea yale maadili ya jamii. Kwa hiyo kiujumla zaidi, kiujumla kabisa, kama ambavyo sheria tunavyoziona, asilimia kubwa ya sheria zinakuwa ni zile ambazo zinatungwa na wawakilishi wetu ambao wanatuwakilisha sisi wananchi. Kwa hiyo ukiangalia, ukiingia ndani zaidi unaona kabisa kwamba tunaotunga sheria ni sisi wenyewe wananchi kupitia kwa wawakilishi wetu.
Wakilishi. Ndio.
Aidha wawe ni waheshimiwa wabunge au wawe ni waheshimiwa madiwani. Umeona, kwa hiyo wanatunga zile sheria ambazo zinakuwa zinajali tamaduni zetu, zinajali mila zetu, zinajali itikadi zetu mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi wenyewe tunavifahamu. Ndio maana unakuta kwamba sheria zinakuwa zinatofautiana kati ya jamii moja na jamii nyingine, kwa sababu jamii ndio inayokuwa inajiwekea yenyewe misingi au inajitungia yenyewe sheria kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba yale masuala ambayo yanahusu jamii husika yanakuwa yamezingatiwa katika huo utunzaji wa sheria, na zinatungwa ili kuweza kuweka hiyo miundombinu ya amani, kwa sababu amani ndio jambo kubwa kabisa ambayo linalotakiwa katika jamii, ili mradi kuweza kuwa na maendeleo, lakini pia kuwa na misingi mbalimbali ya kuweza kuleta ustawi wa jamii husika.
Na jamii nyingine. Kwa kamanda, kuna masuala ya sheria ndogo ndogo ambazo zimekuwa zinatungwa kwa ajili ya jamii fulani.
Naam.
Inapotokea mtu hajatimiza ama hajatimiza matakwa ya sheria ile, adhabu inaweza ikaendana na adhabu ya sheria kubwa, ama sheria ndogo itasimama kama sheria ndogo kwa kutokana na jamii ile, au inakuwa kwaje hapo?
Kuhusiana na masuala mazima ya sheria hizi ndogo, kama ambavyo nimezungumza, sheria hizi hapa ni mfumo ambao unaoratibu mahusiano ya jamii. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni sheria ambazo yani kuna sheria ambazo zinakuwa zimetungwa, lakini zinakuwa zimetungwa kwa mujibu wa kufuata kwamba zisipingane na sheria mama, sababu kuna sheria mama ambayo ni katiba.
Ndio.
Kwa hiyo sheria yoyote ile ambayo inakuwa inakinzana na katiba, hiyo sheria ndio inakuwa ina changamoto, lakini pia inakuwa ni sheria ambayo sio halali. Lakini sheria zote zile ambazo zinakuwa zimewekwa, hata zile sheria ambazo tunazosema kwamba ni sheria ndogo, pia zinakuwa zimeundwa kwa mujibu wa sheria pia, kwa sababu kwa mujibu wa kifungu cha 84 cha sheria hii ya sura namba 288 ambayo ni sheria ya tawala za mikoa na wilaya.
Ndio.
Hii sheria inazipa mamlaka serikali za mitaa kuweza kutunga sheria ndogo ndogo ambazo zinakuwa zinaratibu mazingira fulani kulingana na mtaa husika. Kama wanavyosema kwamba serikali za mitaa, kwamba inawezekana kwamba mtaa wetu labda uko Dar es Salaam ukawa na baadhi ya tamaduni au baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo vitatofautiana kidogo na mtaa mwingine ambao labda uko Kagera kule.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa hizi serikali za mitaa zimepewa mamlaka hayo ambayo ni ya kisheria pia, sio kwamba eti ni mamlaka tu yanatoka hewani, ni mamlaka ya kisheria ambayo yamewekwa kwa mujibu wa taratibu za kisheria kusudi sheria hizo ndogo ziweze kutungwa. Moja wapo ya sheria ndogo ambayo kidogo pia watu wanapenda kuizungumzia ni sheria ya inaitwa ulinzi wa umma, ambayo hii sheria kwa ujumla wake inaleta utaratibu ambao unaleta zoezi zima la ulinzi shirikishi, ambao zoezi la ulinzi shirikishi ni zoezi ambayo inaratibiwa na serikali na kupitia jeshi la polisi, lakini pia kwa kushirikiana na ofisi za watendaji wa kata na ofisi za watendaji wa mitaa.
Ndio. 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 Ndio.
Kama tunavyofahamu, ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa jukumu la kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa anatii sheria.
Ndio.
Lakini pia ibara ya 27 inazungumzia masuala mazima ya ulinzi, kwa maana kwamba ni jukumu la ulinzi wa nchi kwa kila mwananchi. Kwa hiyo sasa unakuta hizi sheria ndogo zote zinakuwa reflected kule kwenye sheria mama. Zinataka kwamba kila mwananchi aweze kujitolea kuhakikisha kwamba anashiriki katika majukumu mazima ya ulinzi. Anashiriki vipi? Ndio sheria ndogo hiyo imetungwa sasa kwamba atatakiwa mtu labda au angalau ahudhurie mwenyewe physically katika shughuli za ulinzi kwa masaa 8.
Ndio.
Asipohudhuria masaa hayo 8, basi atoe gharama fulani labda kama vile mchango wa kuonesha kwamba naye pia anashiriki katika hilo zoezi wa zoezi hilo, kwa maana kwamba kuna baadhi ya vifaa vitakavyokuwa vinahitajika, kuna baadhi ya vitu vitakuwa vinatakiwa huko, basi atakuwa yeye anachangia.
Anatambua mchango wa zoezi hilo.
Kwa hiyo aidha atashiriki yeye mwenyewe physically au atashiriki kwa kujitolea. Lakini kwenye maeneo mengine unakuta jukumu kama hilo linachukuliwa kama labda ni sungusungu, unakuta ni utamaduni ambao tayari upo.
Ndio.
Umeona sehemu nyingine wanaita litongo, sehemu nyingine wanaita yani ni vikundi tofauti tofauti ambavyo vinakuwa vina dhana yake nzima inakuwa ni kuhakikisha kwamba panakuwa pana ulinzi na usalama.
Ndio. Na mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha pili cha JAHARA, ambako hii leo tunazungumzia utii wa sheria bila shuruti, na niko na kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Fadhili Ishekazoba ambaye tunadadavua kwa kina. Kamishna, kabla ya kufahamu faida za kutii sheria bila shuruti, labda kutii sheria bila shuruti maana yake hasa ni ipi?
Naam. Kutii sheria bila shuruti ni huu ni mpango au ni mkakati ambao jeshi la polisi kushirikiana na wadau mbalimbali, sasa wadau wetu wa haki elimu, wananchi wenyewe.
Ndio. Mhm. Ndio.
Ni kampeni ambayo inalenga ni kutoa hamasa au kutoa tu ile hali wananchi wawe na ile hali ya uzalendo wa kuhakikisha kwamba wanakuwa wanatii hizo sheria bila kulazimishwa, kwa sababu sheria inakuwa inatoa adhabu.
Mhm. Ndio.
Adhabu ile pale ndio inakuwa inamlazimisha mtu aweze kutii sheria pale ambapo adhabu inapotumika.
Ndio.
Sasa mara nyingi adhabu inapotumika katika zama zetu hizi sasa hivi za utandawazi, unakuta kwamba kuna masuala mengine ambayo yanahusiana katika zoezi zima la kusimamia sheria ambalo ni jukumu ambalo limepewa jeshi la polisi.
Mhm.
Itahusisha labda mtu kuanza kuja kupigwa Tanganyika jeki sasa hivi, umeona, itahusisha mtu kuanza kuja kupigwa pingu, kupelekwa mahakamani.
Ndio. Mhm.
Sasa hizo ndio shuruti ambazo zinakuwa zinamwendea yule mtu ambaye anakuwa amevunja sheria, aidha kwa kutokujua au kwa makusudi au kwa kuzembea.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hii kampeni ya utii wa sheria bila shuruti inakuja hapa sasa kuweza kumhamasisha huyo mwananchi kuhakikisha kwamba anakuwa mzalendo, kuhakikisha kwamba anatii sheria, anatii kanuni, anatii taratibu ambazo zinakuwa zimewekwa. Na hizi taratibu unakuta pia zinawahusu sana wenzetu, kwa mfano kama madereva.
Mhm.
Unaweza ukachukulia mfano madereva ni watu ambao wakitii sheria au wakiamua kutulia vizuri wanaweza wakafanya mapinduzi makubwa sana kwenye swala zima la ajali.
Mhm. Ndio.
Kwa maana kwamba yeye ndo dereva, ndo mtu ambaye anakuwa yupo kwenye wanaita kwamba ndo focal point, yani ndo mtu ambaye yupo katika eneo ambalo anaweza akafanya maamuzi kwamba hapa akitulia vizuri akafanya kitu katika ile best practice, anaweza akahakikisha kwamba ajali zinakuwa zinapungua.
Ndio mwajibikaji.
Kwa hiyo dereva anapokuwa anatii sheria, kwa mfano dereva anapokuwa anaendea kwenye kivuko cha reli, unakuta kwamba kifungu cha 55 cha sheria ya usalama barabarani, ambayo ndio sheria yenyewe, kinamtaka yule dereva anayekuwa na chombo cha usafiri ambacho kimepakia abiria asimame katika hilo eneo.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Na kusimama haijalishi kwamba treni ipo, haijalishi kwamba treni haipo.
Au haipo. Mhm.
Ni sheria inamtaka kwamba asimame.
Ndio.
Kama vile ambavyo sheria inamtaka mtu mzima asiwe na mahusiano na kijana yote ambaye sheria inamchukulia kama mtoto ambaye ana umri wa miaka chini ya miaka 18.
Ndio.
Kwa hiyo sheria imezungumza kwamba bana, huyu mtu hatakiwi kuwa na mahusiano naye. Ukifanya naye mahusiano aidha kwa ridhaa yake au kwa kutokuwa na ridhaa yake, aidha kwa kumshawishi au kwa yeye kukushawishi wewe, basi utakuwa sheria, dhana ya sheria itakuchukulia kama vile wewe umembaka.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ni jukumu letu sisi kama wanajamii kuhakikisha kwamba hicho kipengele cha sheria tunakifanyia kazi na tunakisimamia, kwa sababu tusipokisimamia, tusipotii, tukaanza kufanya vitu vya ajabu, kwa mfano kama hivyo dereva kwenye sehemu ya kivuko cha reli, sheria inamtaka asimame, yeye sasa anakuwa hasimami. Umeona?
Ndio.
Asimame kwa sababu labda pengine amevunja sheria nyingine, amekunywa pombe, anashindwa kufuata utaratibu, pengine labda anaendesha gari amechoka muda mrefu mpaka anaanza kusinzia humo ndani ya gari, pengine labda ni jeuri tu, yani anaona sasa labda yeye ili mradi aweze kuwahi au aweze kufanya yani mambo mengine yanaingia na ujana humo ndani.
Mhm. Ndio. Sawa.
Anaona labda akiangalia tu bila kusimama, anaona labda kusimamisha gari patamsumbua, anaamua tu kupita bila kunani. Sasa hapa anakuwa amefanya kitendo ambacho hajatii sheria. Sasa mtu wa namna hiyo anahitaji shuruti.
Sasa shuruti kama tulivyozungumza sasa hivi, utapigwa Tanganyika jeki, utakamatwa, utapigwa pingu. Mwisho wa siku tutakuona kwenye vyombo vya habari, tutakuona kwenye mitandao ya kijamii, kizazi na kizazi kitaanza kukuona, kwa sababu kitu kinapoingia kwenye mtandao wa kijamii ina maana mpaka mjukuu wako atakiona.
Mhm.
Kwa hiyo ni vizuri watu tukaweza kutii taratibu, sheria na kanuni, ili mradi tuweze kwenda sambamba, lakini mwisho wa siku jamii yetu itakuja kuwa na amani.
Utii bila sheria bila shuruti kutakufanya uwe na amani muda wote.
Naam.
Ni faida zipi sasa ambazo anaweza kazipata mwananchi wa kawaida kabisa ambaye atafuata sheria na kanuni na taratibu ambazo zimewekwa, iwe za nchi, iwe hata sheria ndogo ndogo za serikali za mitaa na sheria zingine?
Kikubwa zaidi mwananchi atakachokipata kwanza ni usalama, kwa sababu tunavyozungumza sheria ni mojawapo ya miundombinu ya ulinzi na usalama.
Ndio.
Na ulinzi na usalama unapokuwa umeimarika, maanake ni kwamba kunakuwa kuna tamalaki kitu kinachoitwa amani na utulivu.
Mhm.
Pakishakuwa na amani, pakishakuwa na utulivu, basi mipango mingi ya jamii, mipango mingi ya mtu mmoja mmoja, mipango mingi ya nchi itaweza kwenda vizuri vilivyo, na mwisho wa siku italeta ustawi wa wanajamii, lakini pia italeta maendeleo kwa nchi, na ndio hapo utapoona uchumi wa nchi unazidi kuongezeka, kwa sababu shughuli mambo mengi ambayo yanakuwa ni matokeo sasa ya uvunjifu au kutokutii sheria hivi huwa inapelekea mpaka kwenye maeneo mengine ambapo panatokea vita, labda panatokea migogoro katika jamii.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo muda mwingi sasa jamii inakuwa sasa inahangaika sasa kuweza kusuluhisha migogoro ya kwenye jamii.
Mhm.
Hivi sasa hivi tunavyozungumza sasa hivi, baada ya watu labda kuwa katika majukumu ya uzalishaji mali ambayo yatajenga ustawi wao wenyewe binafsi kama wao, lakini pia yatajenga uchumi wa nchi.
Mhm. Ndio.
Kwa mfano kama mtu anajihusisha na shughuli mbalimbali za biashara, mtu anajihusisha na shughuli mbalimbali za kilimo, mtu anashughulisha na mambo ya madini, yani fursa zipo nyingi katika nchi yetu. Sasa hivi ukienda mahakamani unakuta watu wako wanasuluhisha migogoro.
Ndio.
Ule ni muda unapotea kule.
Mhm.
Mbali na kwamba wanasuluhisha ule mgogoro, lakini kuna watu ambao wanaopelekea watu wanaoenda kufuatilia masuala ya dhamana, kuna watu wanaofuatilia ndugu zao ambao wako kwenye vituo vya polisi, kuna watu wanaofuatilia ndugu zao ambao labda wamepata ajali.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo yote ni nguvu kazi ambayo inakuwa imetoka sasa kwenye wanaita kwenye main cause, yani kwenye njia kubwa ambao watu wote labda tunatakiwa tu tunasukuma gurudumu lile la maendeleo, lakini wenzetu sasa wanaanza kuuguza watu ambao wamepata ajali, kisa dereva hakutii sheria za usalama barabarani kasababisha ajali.
Mhm. Ndio. Mhm.
Mwingine labda yuko mahakamani anafuatilia kesi ya mtu fulani, mwingine hata pia anaweza kuwa amefungwa jela, umeona, kwa sababu alivunja kipengele au alienda tofauti na sheria fulani au alikinzana na taratibu na kanuni fulani, mwisho wa siku akapelekewa kupelekwa katika jela.
Mhm.
Wenzetu ambao wanakuwa wanapata tabu pia ni wale watu ambao hawajishughulishi sasa na hizi shughuli za ulinzi shirikishi.
Ndio.
Umeona, mwisho wa siku wanakuja wanakamatwa, kwa sababu kwa mujibu wa halmashauri kama manispaa Ilala, mtu kama hujihusishi na shughuli za ulinzi shirikishi, ukitiwa hatiani basi kuna faini ya shilingi 300,000 au kuna kifungo ambacho kinaweza kumpelekea mtu mpaka miezi 6 jela. Sasa muda wote anaenda kukaa kule au akipigwa faini, ile faini inatakiwa iongeze mtaji wako labda, au iongeze shughuli zako, iongeze tu hali fulani ya ustawi wako, lakini unaenda kulipa faini. Mwisho wa siku unajikuta kwamba sasa ustawi wako au ile welfare yako inakuwa inapungua kwa sababu haujatii ile sheria ndogo za manispaa zinazomtaka kila mtu ashiriki katika jukumu zima la ulinzi na usalama wa eneo lake.
Na miongoni mwa sababu ambayo umebainisha ama madhara ambayo anaweza akayapata Mtanzania wa kawaida tu wa chini ama mwananchi wa kawaida ni pamoja na kupoteza muda pamoja na mali. Ukiachana na madhara kama haya, ni madhara gani makubwa ambayo anaweza akayapata endapo hatutii sheria bila shuruti?
Madhara kwa kweli yapo katika engo mbalimbali, ni mengi sana yani. Madhara mengine yanaweza kusababisha hata utoro shuleni. Kwa mfano sasa mtu amempa mimba mtoto mwanafunzi, umeona tayari ameshamuondoa yule ambaye alitakiwa awe kiongozi wetu wa kesho, ameshamtoa shuleni, lakini pia amemsababishia utoro.
Mhm. Mhm.
Lakini kuna madhara mengine kama ambayo tunayoyaona sasa hivi, kuna madhara ya kiafya yani.
Ndio.
Tunaona Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametoa anasisitiza wananchi wafuate taratibu, sheria na kanuni zinazowaelekeza watu katika masuala mazima ya usafi wa mazingira.
Ndio.
Umeona kuna ile swala la kutupa takataka ovyo.
Mhm.
Sasa hivi kuna mtu anaweza akatumia takataka zake katupa ovyo.
Ndio.
Umeona, mwisho wa siku ndio magonjwa ya milipuko. Kuna watu wanaotiririsha maji machafu ya vyooni, maji machafu yaliyotumika majumbani.
Mhm.
Umeona watu wanachafua mazingira, yani wanaharibu mazingira, wanakata miti ovyo. Kwa hiyo kuna madhara mengine ya kimazingira.
Mbali na kwamba kuna haya madhara ya kiafya kama ambao tumezungumza magonjwa ya milipuko, pia kuna madhara ya kimazingira. Sasa hivi tunaona hali nzima hii ya mabadiliko ya hali ya tabia nchi, yote hii ni matokeo ya kutokutii sheria ambazo zinahusiana na masuala mazima ya uhifadhi wa mazingira. Lakini pia kuna uharamia yani wa wanyama pori. Kuna maeneo ambao kuna wanyama ambao wamehifadhi kwa ajili ya urithi wa nchi, kwa sababu ni tunu za taifa hizo kwa ajili ya vizazi na vizazi, yani kama ambavyo sisi wazee wetu wametutunzia hao tembo mpaka leo tunawaona. Umeona hiyo?
Ndio.
Inatakiwa pia na wajukuu wetu pia hao tembo waone, kwa sababu wale wanyama ni watu ambao tunashare nao katika mazingira ambao katika mazingira kuna swala zima la ecosystem. Kuna kitu ambacho wale wanyama wanachokifanya ambacho inakuwa ni faida kwa wanadamu kwa njia moja au njia nyingine. Sasa kuna watu ambao wanatokea kwa ubinafsi wao wanaenda kuwaua wale tembo yale. Umeona? Sasa sheria ipo kwa ajili ya kuweza kuwahifadhi wale tembo. Kwa hiyo mtu ambaye atakayeenda kufanya madhara kama hayo, basi atakuwa analeta yale mazingira kuhakikisha kwamba anashurutishwa kutii hiyo sheria ambayo inakuwa inahusiana na masuala mazima ya uhifadhi. Lakini pia kuna sheria za mipango miji. Tunaona kabisa ujenzi holela sasa hivi. Kuna maeneo mengine hayafikiki yani. Huwezi kwenda kule yani. Watu wengine wanajenga kwenye mabonde ambayo ni mabonde ya maji, mwisho wa siku yanatokea ni mafuriko. Watu wengine wanajenga katika maeneo ambayo labda hayajapimwa, mwisho wa siku unajikuta kwamba mtu unakuwa uko kisiwani kwenye kiwanja chako hata gari halifiki yani. Sasa hivi ukienda kwenye petrol station, ukienda kwenye ofisi za CCM, ukienda kwenye viwanja vya wazi barabarani humo, watu wanapaki magari kwa sababu gari halifiki kwake.
Ndio.
Lakini wakifuata kanuni au wakifuata sheria za mipango miji, basi inatakiwa kila mtu gari lifike kwako. Na gari ambayo inatakiwa lifike kwako, magari ya dharura ni kama ambulance. Mtu umeugua, mtu anataka kujifungua, umeona gari halifiki kwako. Sasa gari la zimamoto, magari kama hayo.
Gari hata la zimamoto.
Sasa mtu gari umetengeneza mazingira, hujafuata sheria, hujafuata kanuni, hujapewa kibali cha ujenzi, umeamua tu kujenga. Hizo zote hizo ni njia ambazo tunasema kwamba ni madhara ya kutokutii sheria. Sasa watu wanahitaji shuruti. Shuruti ndio kama hizo, watu wengine wanabomolewa.
Sawa.
Umeona kuna masuala kama ushai kusikia ndugu yangu mtangazaji na watazamaji kwa ujumla, kama ameshai kuona kitu kinaitwa bomoa bomoa.
Ndio.
Wale watu ambao wanakuwa wamejenga katika maeneo ambayo labda wameingia kwenye hifadhi, amejenga holela, amejenga kwenye hifadhi za barabara.
Wamejenga kiholela.
Umeona kinachokuja kufuatiwa ni kulazimishwa sasa kutii sheria bila shuruti. Mtu anabomolewa nyumba, watu wengine wanapata maradhi ya pressure, wengine wanaamua mpaka wanachukua hatua nyingine za ajabu kabisa kutokana na nini? Wamelazimishwa kutii sheria bila shuruti. Kwa sababu unavyokuwa unalazimishwa kutii sheria, kuna baadhi ya madhara mengine yanayotokea. Kuna matumizi ya mabomu ya machozi, kuna matumizi ya risasi za moto, kuna watu wanapoteza maisha katika mazingira kama hayo.
Ndio.
Lakini kumbe wote kama jamii sasa tukirudi katika utaratibu mzuri, tukakaa vizuri, tukatii sheria ambazo kimsingi kama tulivyozungumza awali kwamba ni sheria za kwetu sisi wenyewe, zimetungwa na wawakilishi wetu sisi, zinajali ustawi wetu sisi, ziko tofauti kabisa na sheria ambazo za nchi nyingine huko.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo zinatujali sisi katika kila hali. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kutii hizo sheria. Mwisho wa siku mahusiano yetu ya sisi kama wananchi, lakini pia mahusiano yetu sisi na vyombo vya dola, mahusiano yetu na serikali yataimarika kutokana na kwamba watu wote tunatii sheria bila kushurutishwa.
Sawa. Wito wako sasa kwa jamii nzima ambayo inakutizama kwa hivi sasa.
Wito wangu kwa ujumla ni kuomba tu wanajamii, ikiwepo na mimi mwenyewe kwa ujumla, kuhakikisha kwamba watu wote tunatii sheria bila kushurutishwa. Tukitii sheria bila kushurutishwa, maana yake kwamba tutakuwa tumejenga ustawi au mustakabali mzuri kabisa wa jamii yetu. Itakuwa ni tulivu, hakutakuwa na mvutano kati ya vyombo vya dola na jamii, hakutakuwa na mvutano kati ya mtu na mtu, migogoro itaenda itapungua, watu wote tutakuwa tumekaa kwenye main cause ambayo ni ya kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli mbalimbali za kuleta ambazo zinatuletea maendeleo yetu sisi kama mtu mmoja mmoja. Na mimi mwenyewe jinsi ambavyo ninavyokuwa naendelea, ina maana kwamba nakuwa najiongezea uwezo wangu wa kuweza kuhakikisha kwamba nalipa kodi, najijengea uwezo wangu wa kuhakikisha kwamba nasomesha mtoto wangu, najijengea uwezo wangu wa kuweza kuona kwamba naishi katika hali nzuri ya ustawi. Mwisho wa siku najikuta kwamba na uchumi wa nchi unakuwa katika njia moja au njia nyingine, kwa sababu nitakuwa na uwezo wa kulipa kodi, na mwisho wa siku serikali itakuwa inafanya maboresho mengi, na mwisho wa siku watu tutajikuta kwamba sasa tunatoka katika uchumi huu wa kati tunaenda kwenye uchumi wa juu kama ambavyo tunavyoona nchi yetu inavyozidi kustawi.
Sawa, shukrani sana Kamishna Fadhili Sheikh Zoba. Na mtazamaji wa Mlimani TV, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada tena tu.
Ila swala ambalo na kuacha nalo kwa siku hii ya leo, katika maisha tunatembea hatua nyingi sana, lakini tunaitafuta hatua moja ambayo inaitwa mafanikio. Usirudi nyuma ulipo kwa sasa, maana mbele kuna mwanga. Mimi naitwa Ibrahim Mgaza, hadi wakati mwingine tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.